Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Leo kwa Shamba Shape Up tuko hapa Mwea, Kirinyaga County.
Na tunazungumzia kuhusu mchele.
Mchele, karibuni.
Mwea Rice Scheme inajulikana sana kwa uzalishaji wa mpunga nchini Kenya tangu mwaka wa 1956. Tumempata mkulima mmoja ambaye anahangaika sana na anahitaji ushauri wa kitaalam. Hivyo, acha tukutane naye na mamake Agnes. Una watoto wangapi?
Anane.
Una watoto wanane?
Evans, wewe sasa ni nambari ngapi kutoka kwa watoto wanane?
Yes. Nambari 6.
Nambari 6. Sasa wewe ni mkulima hapa, unapanda mchele.
Ni mkulima. Ndio.
Ni shida gani ambazo unakumbana nazo wakati unapopanda mchele wako pale shambani?
Shida ni mingi. Moja ni kukuza mchele inagharamia pesa mingi.
Gharama iko juu kabisa.
Gharama iko juu. Ya pili, kuna ukosefu wa maji. Wakati mtu anahitaji maji inakosekana.
Na mchele unahitaji maji mengi.
Na mchele inahitaji maji mengi. Ya tatu, ukosefu wa maji safi ya kunywa.
Maji safi hakuna.
Maji safi ya kunywa hakuna.
Natarajia kwamba ukunywe yale maji ambayo kwa hapo kwa mchele.
Wakati mwingine nakunywa nikikosa.
Unakunywa hiyo ya mchele? Ukikosa maji.
Nikikosa.
Haya basi Evans, tuko hapa, tutakuletea mtaalam ataangalia ukulima wako wa mchele. Alafu kutoka hapo tutaangalia matatizo kadha kadha hapa kwenye shamba. Alafu tutaona vile tunaweza kusaidia hapa nyumbani upate maji masafi. Sawa sawa.
Sawa sawa, nitafurahia sana sana.
Uonaje mambo haya? Utafurahia? Sawa sawa, asante sana Evans.
Okay.
Kando na mpunga, shambani kuna viazi, kuku wachache na mimea mahindi mazuri.
Ukisimamia shamba lako la mpunga vizuri, linaweza likawa biashara yenye faida sana. Ila uzalishaji wa mchele ni ngumu na hata kutembea kwenye shamba la mpunga.
Tumesimama hapa katikati la shamba la mpunga la Bwana Evans. Bwana Evans, ulikuwa na matatizo ambayo sasa nimekuletea mtaalamu ambaye atajaribu kuyatatua. Haya basi muulize maswali.
Niko na shida napitia wakati mimi nakuza mpunga.
Okay.
Shida ya kwanza ni fertilizer ziko juu zaidi. Mahitaji ya kukuza mchele iko juu zaidi. Ya pili, ukosefu wa maji.
Okay.
Hizo ndizo shida ambazo mimi napitia wakati nakuza mpunga.
Kuna mfumo mpya wa kilimo shadidi cha mpunga.
Okay.
Vile kama ni ile maji ambayo unapitia kwa shida yake kama ni kidogo, ni kuonyesha venye utatumia hiyo maji yako kidogo na upate mazao mingi.
Okay.
Pia zile mbolea ambazo unatumia wakati unaweka rutuba kwa shamba lako, nitakufunza na nikuonyesha zile mzuri.
Hebu nielezee, mkulima anatayarishaje shamba lake ili kupanda mpunga?
Okay. Wakati mkulima anataka kupanda mchele, kwanza anafanya ile tunaitanga kwa Kiingereza primary tillage. Alafu kutoka hapo unaweka maji kwa pande kwa shamba lako kama mahali tuko saizi. Hiyo maji ukiweka, unakuja na tractor, unafanya rotation. Ukifanya rotation ni ile njia ya kufanya ile mchanga iwe ni kidogo, ndio wakati wa kupanda haitakuwa inakusumbua.
Hivyo tunahitaji kuelewa hatua za kupanda kutoka kwa Bwana Joseph.
Joseph, hiyo ni kazi mingi sana.
Ndio sababu nasikia kila mahali kunakuzwa mchele, wakulima wanasema hii kazi ni ngumu. Kama vile kuingia kwa matope namna hii kwa mchele, kama saizi mahali tuko saizi. Pia magonjwa yako huku. Sasa zile unatumia mikono yako kupalilia pia unapata nini? Unaweza pata na magonjwa.
Tunatizama shamba la Evans ambalo anaandaa kupanda.
Okay.
Okay. Sasa Bwana Joseph, hebu nielezee nini inaendelea hapa?
Sasa hapa mkulima ashatayarisha shamba lake la mpunga na ndipo unaona ameweka maji akingojea kufanya leveling, kwa sababu ukiangalia hiyo maji haijakaa level vizuri. Lakini sasa akifanya leveling, hiyo step nyingine ni kuja na kupanda ile miche ya mchele.
Njia ya kienyeji ya kusawazisha shamba ni kutumia ng'ombe na jembe la kukokota.
Ili kujifunza mbinu mpya ya kupanda mpunga inayoitwa System of Rice Intensification au SRI, namchukua Bwana Evans pamoja na baadhi ya majirani zake kwenda National Irrigation Board Research Center. Wamekuwa wakifanya utafiti wa kisayansi, majaribio na wakulima na miradi ya kuhamasisha wakulima tangu mwaka wa 2009. Mpaka sasa wakulima 3500 wameukumbatia mtindo huu wa SRI nchini Kenya. Evans anataka naye pia awe mkulima atakayefuata kuutumia mtindo huu.
Ni mfumo mpya wa jinsi ya kukuza mpunga ambao unazingatia mambo kama matano hivi. Ni kilimo ambacho unaweka maji kipindi tu yanapohitajika, si kugharikisha hiyo shamba lote.
Afisa anatupa vidokezo muhimu kuhusu SRI.
Tunazingatia sana matumizi ya hii samadi. Samadi, that is manure, ndio samadi, sawa? Tunapenda sana itumike zaidi kuliko hii mbolea ya kawaida. Pia tunatumia kupanda huo mpunga ukiwa miche yake ikiwa ni changa sana. Changa kiwango cha kama siku kama 10 hadi 14. Katika huo mfumo maji hayahitajiki kwa wingi. Kwa hivyo mkulima hatatatizika tatizo la kwamba oh, maji yamekuwa machache, atakuwa anaendelea vizuri na kilimo chake kulingana na huo mfumo na hayo maji machache ambayo yuko nayo.
Na sasa kaka, wewe kama mtaalam ungehakikishia wakulima kwamba wakitumia mfumo huu mazao yao yataongezeka na watatumia hela kidogo?
Kabisa. Nahakikishia kuwa ni hivyo, atatumia hela chache na mavuno yatakuwa zaidi kabisa.
Nimesikia ukisema mambo ya kupanda mapema.
Haswa.
Kupanda mapema unamaanisha nini?
Wakati umeweka mbegu zako kwa nasari, unasubiri tu kama siku 10 hadi 14, isiwe siku 20, 30 kama vile wakulima wanavyotoa miche yao kupeleka kwa shamba. Hii ni mapema, maana ni siku kama 14 mbali na zile siku 20, 30 za mkulima. Ndio maana nasema ni kupanda mapema.
Sasa wakulima, mmesikia mambo ya mfumo huu, muonaje? Mmesikia mfumo, mtaujaribu?
Tutaujaribu.
Mtaujaribu muone namna gani? Sasa na umehakikishiwa kwamba mazao yataenda juu. Sawa sawa.
Sawa.
Imethibitishwa kuwa mtindo wa SRI unatumia maji kidogo tu. Hauhitaji kufurika shamba kwa maji, ila uhakikishe udongo una unyevunyevu wa maji muda wote. Na kwa kutumia mbolea ya kienyeji, unaweza kuongeza mazao ya mpunga kwa chakula kingi na kwa kutumia maji kidogo tu. Pia mfumo wa SRI unahitaji mbegu chache, kwa hivyo kupunguza gharama ya uzalishaji.
Tukirejea shambani, Mama Agnes ananunua maji ambayo lazima yaletwe. Agnes alinielezea kuhusu upungufu wa maji ya kutumia kwa shughuli za kawaida kama vile kupika, kunywa na kufanya usafi. Kwa kuweka viteka maji vya kawaida na tanki la maji, unaweza ukavuna maji ya mvua kutoka paani. Nimekuwa nikiongea na Agnes hapa na anauliza kuwa angependa tumwekee kinasa mvua hapa hadi kwa nyumba ili tanki yake isiibiwe. Wacha niangalie vile tutaweza fanya. Twende. Fundi wa Shamba Shape Up Karis anaanza kazi na ana vifaa vyote anavyohitaji. Uwekezaji wa fedha kwa viteka maji na uvunaji wa maji utakuokolea muda na hela baadaye.
Tumerudi kutoka National Irrigation Board Rice Research Center. Shamba la Evans limesawazishwa na yuko tayari kupanda akitumia mtindo wa SRI.
Sasa Evans, tunaenda na wewe kwa kituo cha utafiti. Umejionea yapi pale?
Nimejionea mfumo mpya wa kukuza mpunga.
Ehe.
Na nitaujaribu hapa.
Unataka kujaribu mfumo huo mpya?
Ndio.
Sasa Bwana Joseph, tutaendeleaje kutoka hapa sasa?
Sasa kutoka hapa kwanza ni kuhakikisha kama shamba lake ametayarisha vizuri, iko well leveled. Halafu kutoka hapo tutengeneze zile mark za zile sentimita 25, 25 mraba. Tunaweza tumia kamba.
Hiyo ni upana.
Hiyo ni upana sasa. 25 centimeters by 25 Kwa 25, asante.
25 kwa 25.
Yeah. Kutoka hapo sasa tutoe ile miche kutoka kwa nasari, Tuanze kupanda, ku transplant kwa kimombo. Alafu nitamueleza, nitamuonyesha pia venye atakuwa anaweka ile mbolea ambayo tunamueleza hawa anaweka kwa shamba lake la SRI.
Hizi mbegu lazima zipandwe baada ya kama masaa mangapi hivi?
Kama tuseme nusu saa hivi.
Kwa nini tufanye hivyo?
Kwa sababu zikikaa sana zinaweza kukauka.
Aha. Kwa hivyo lazima zipandwe mara moja.
Kwa hivyo mara moja mara moja.
Sawa sawa, nafikiri sasa tuko na kila kitu hapa. Naona tuko tayari. Tuko tayari sasa tuanze.
Kabisa kabisa.
Haya basi tuanze kupanda mpunga.
Tunaweza anza.
Tumia kamba kuweka mstari ulionyooka. Mche mmoja unapandwa kwa umbali wa sentimita 25 kutoka mche mwingine. Hii inahakikisha kuwa kila mmea unapata jua ya kutosha, hewa na madini inayoruhusu umeaji wa haraka kwa mizizi na mimea yenye nguvu. Panda kila mshororo sentimita 25 kwa mfumo. Kufurika shamba hakuhitajiki, kwa hivyo kuokoa maji, ila lazima iwe na unyevunyevu wa kutosha. Imethibitishwa kuwa kuweko kwa hewa ya kutosha oksijeni mchangani hupelekea mimea kuwa na afya na nafaka bora.
Kila mara mama anajiandaa kupika, yeye huwaza sana kuhusu gharama ya kuni na moshi mwingi. Lakini kuna suluhisho.
Alpha, hebu tueleze kuhusu majiko haya.
Haya majiko yanatoka Easy Life na yanapunguza moshi. Tulipoona jikoni ya shosho iko na moshi nyingi sana. Na kwa sababu ya hiyo sababu, haya majiko yetu kutoka Easy Life yanapunguza moshi kwa wingi sana. Na kwa sababu ya hiyo hatakuwa na kulia, hatakuwa na shida ya kukohoa sana, na hata wakati anainama hatakuwa anaumia mgongo. Na pia ili jiko mtu anaweza kusongesha, ukishika hapa hivi anaweza kupeleka mahali pengine. Kama angependa kupikia kwenye ile room nyingine, anaweza kusongesha jiko lake. Na pia chakula chake kinakuwa na ile taste nzuri, na pia chakula kinaiva more even, kama mchele, chapati, hata githeri inaiva more even.
Aha. Na kina moshi.
So naona. Na hata hili jiko linakaa ndogo, lakini linapika chakula ya watu wengi. Akiwa na wageni sio lazima atumie meko tena. Anaweza kuhama na akatumia hili jiko.
Easy Life inatoa miundo ama mitindo mbalimbali ya majiko haya. Jiko la Easy Life pia linapunguza gharama ya kuni.
Shosho, ulikuwa unatumia jiko peke kiasi pesa ngapi?
800.
400.
400.
Ohe.
Sasa sisi tunakupunguzia hiyo, inakuwa nusu. Kama alikuwa anatumia shilingi 400, sasa anatumia shilingi 200 peke yake. Ni rahisi kutumia kwa sababu wakati unawasha hili jiko, unachukua tu vijikaratasi vidogo na tu vijiti tudogo tudogo, unaingiza hapa ndani, kisha unawasha moto wako. Ukishawasha, unachukua kuni kidogo mbili ama tatu, unaingiza hapa kwenye hii chemba na moto wako umewaka.
Ehe.
Na kisha ukipika chakula chako inaiva haraka kwa ule muda nusu ambao ulikuwa unatumia. Na pia natumia ile kuni nusu ambayo ulikuwa unatumia.
Agnes anachagua aina moja ya mtindo wa Easy Life na anaiweka jikoni.
Na sasa tutajenga meza hapa ambapo tutawekelea jiko mpya, na Agnes hapa hatakuwa na shida ya mgongo tena anapopika.
Tunajifunza mengi kuhusu mpunga hapa hapa Mwea.
Lakini bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wataalam hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Karibuni tena, tuko bado hapa Mwea.
Tunamsaidia Evans na mama yake Agnes kufanya shape up. Haya basi twende.
Tunaweka viteka maji na sasa Mama Agnes anaweza akavuna maji ya mvua.
Na pia tumekuwa tukijifunza mbinu mpya ya kilimo cha mpunga au mchele. Kinachofuata sasa ni kugeuza juhudi zetu kwa kuku.
Bwana Patrick, naona ushafanya ukaguzi hapa.
Yes, Tony. Endelea kukagua hii nyumba ya Bwana Evans.
Umejionea yapi pale ndani?
Pale ndani nimetazama kuna vidude ameweka pale ndani, lakini nimeona kwamba ana nyumba nzuri ya kuku, lakini naona kwamba tunaweza tukarekebisha kidogo.
Turekebishe kidogo kidogo.
Sasa tutairekebisha vipi?
Lazima jambo la kwanza tutengeneze mazingira yawe mazuri ili kuku waweze kufurahia wanapoishi hapa.
Okay.
Tutajenga nafasi kubwa, kisha tulete kuku ambao wanaweza kunawiri vizuri wakaleta faida.
Na kuku hawa ni aina gani? Kuku wa kienyeji ama ni kuku aina gani?
Hawa kuku tunawaita Kenbro kutoka Kenchic.
Aha, ni kienyeji. Na mayai nayo kuku wanasaidia na nini?
Hawa kuku wanaweza tupa mayai na pia wanatupa nyama, lakini lengo kuu ni nyama.
Na hizi kuku utazitoa wapi?
Hizi kuku zinapatikana Kenchic katika ofisi zetu wakiwa kifaranga wa siku moja.
Okay.
Lakini kwa sasa tukishatengeza hapa vizuri, tutakutafutia Kenbro wanne wakubwa tuanze nao
Oh, thank you wa
Wa kuanzisha
wa kuanzisha.
kuanzisha.
kuku wanne kwanza.
Ndio.
Wasikiaji mambo hayo, Evans?
Poa.
Kwa hivyo uko tayari sasa tuanze kurekebisha?
Kabisa kabisa.
Haya basi tuanze kazi.
Sehemu inapimwa na kupanuliwa ili iwatoshe kuku wa Kenbro wanaosubiriwa. Wakati kazi ya ujenzi inaendelea, ninampeleka Evans akutane na mtaalamu wa mboga.
James, naona unastajabu kuwa hapa kuna viazi.
Hapa kuna viazi kwa sababu wakulima hapa huamini ya kwamba viazi haiwezi kukua hapa. Wao wenyewe wanaamini viazi inakuwa huko juu, alafu wao wenyewe kazi yao ni kununua. Na hapa nimestuka kwa sababu viazi ni chakula ya kila siku kwa wakaaji wa hapa. Na Evans, unatumianga pesa ngapi kama kununua viazi ya siku moja?
70.
70. Kwa hivyo inaonekana 70 kwa siku 5 unatumia 350. Na inaonekana ya kwamba ukitumia 350 pia kwa mwezi mmoja, hiyo itakuwa ni pesa mingi sana wakati unatumia. Katika pia kilimo cha viazi, yule ugonjwa mbaya sana ni kuvu. Kuvu ama ile wakulima wanaita blight. Sasa na ukiweza kuangalia katika haya matawi, hii ndio ugonjwa inaweza choma matawi yoyote, na ukuta haya matawi yote ya green yamekuwa yote yamechomeka, na ikichomeka hautawahi kuvuna viazi. Lakini kwa uzuri Syngenta tuko na suluhisho. Ukiangalia tuko na dawa tunaita Ridomil Gold. Ridomil Gold inazuia kuvu na pia inaponya. Kwa hivyo kama unakuta viazi vyako vimegonjeka, ukinyunyuzia Ridomil Gold inaonekana ya kwamba itaweza kuzuia na pia itaweza kuponya. Lakini tunaambia mkulima la muhimu zaidi ni kuzuia, kwa sababu wakati unakuja kunyunyuzia wakati viazi vyako vimeathirika na ugonjwa, utakuwa umepoteza 40%.
Pakiti huja ishapimwa tayari kwa pampu moja. Inagharimu shilingi 150 na hata wakulima wadogo wanaweza wakainunua.
Tuko na shida tunaita kuna wadudu ambao wanachorachora matawi ya viazi, ya tunawaita leaf miner. Leaf miner huwa inaharibu matawi ya viazi mpaka unaona imechorachora mpaka matawi yote yanaenda. Unajua matawi ndio hufanya viazi zikue kama zile ziko kubwa kubwa, sababu matawi ndio hupikia zile mbegu za viazi zikue kubwa.
Bahati nzuri, Patrick ana suluhisho la shida ya leaf miner.
Tuko na dawa tunaita Dynamic. Na uzuri wa Dynamic inatumika tu kiasi cha mils 10 katika mboma la lita 20, na ukinyunyuzia usinyunyuzie ati uoshe kutoka juu ama chini, ukinyunyuzia tu juu yake. Juu yake inakuwa yote, unakuwa umelinda viazi vyako. Kwa hivyo matawi yote hatakuwa nakuliwa na wadudu.
Kumbuka kusoma maagizo yaliyoandikwa kwenye pakiti kila wakati.
Kuna wadudu wengine ambao hukula viazi zikiwa chini na zinaanzianga kutoka kwa matawi. Ukiangalia kama tawi hili linaonekana limeanza limekuliwa. Sasa hii imekula inaweza kuwa ikiingia kwa stem inaenda mpaka chini kuenda kukula viazi. Unakuja kuona ile viazi kubwa wakati unavuna haiwezi kutengeneza chips, haiwezi kutengeneza potato clips, haiwezi kutengeneza kitu chochote. Unakuja kuona ya kwamba labda sasa uuze kwa soko, wananunua kwa bei duni. Ukiangalia pia kuna wadudu wengine kama hawa, unaona wanatambaa tambaa. Hawa pia ni wadudu na pia vile vile wanafyonza maji kwenye viazi. Suluhisho, tuko na dawa ya maji. Maji ukinyunyuzia zinakuwa zote suluhisho kwa Syngenta.
Dawa ya Match inadhibiti minyoo, mabuu na vidudu wanaoruka na wadudu wengine wote wanaopenda kula viazi vyako.
Ukitumia hizi dawa tatu utakuwa umezuia magonjwa yote. Lakini tunasema ya kwamba ule wadudu sio lazima wakuwepo. Wasipokuwepo uwe unatumia Ridomil Gold. Lakini wakiwepo ukizichanganya zote, shida zote zote zinakuishia.
Okay.
Kwa hivyo hautakuwa na shida yote kwenye viazi na utavuna tele.
Wakati unatumia kemikali zozote, ni vizuri uvae nguo za kujikinga. Pakiti ya Match huja kwa kipimo tayari, huchanganywa na maji ya lita 20. Nyunyizia kwa kila mmea ili kuzikinga kutokana na wadudu.
Kisha James anatuonyesha jinsi ya kupanda viazi vipya.
Sasa Evans anaweza kupanda yani vya kiazi chochote?
Sio lazima apande. Ndio tumesema ya kwamba lazima viazi viwe havina ugonjwa wowote. Lazima pia viwe zimechipuka. Zikichipuka, ukipanda zote zitamea wakati wowote na zitakuwa sasa zinaendelea sawa sawa kuliko upande zingine hazijachipuka zingine. Kwa hivyo inaonekana kwamba tunataka viazi vyote kianza kuchipuka zichipuke pamoja.
Aha.
Yes.
Lazima shamba litayarishwe na mitaro ichimbwe kwa umbali wa futi 2.5. Kisha sambaza mbolea ya kienyeji kwenye mitaro. Pima futi 1 na uongeze gramu 10 ama kifuniko kimoja cha chupa cha mbolea ya DAP. Changanya udongo na mbolea. Kisha panda mmea wako wa viazi udongoni, vichipuzi vikitazama juu. Ukitumia udongo wa juu, funika viazi. Kwa njia hii, mmea utatoa mazao yenye faida.
Shamba Shape Up ilimwanzisha Evans kwa njia mpya ya kupanda mchele inayoitwa System of Rice Intensification au SRI, inayohitaji maji na mbegu chache na inatoa mazao mengi yenye faida. Wakati unaweka mbolea kwenye shamba la mchele, wakulima hutumia mtindo unaoitwa broadcasting, ambao ni kumwaga mbolea kwenye mimea iliyonyunyuziwa maji.
Kuna ubaya gani kwa kusambaza mbolea kwa shamba yangu kwa njia hiyo?
Wakati umesambaza kwa shamba lako, huwa inaharibu mazingira na pia inakuwa inatumika mingi sana. Kwa hivyo kifedha itakuwa imepindi imekugharama zaidi. Ndio sababu ningefurahia kukufunza hii venye utakuwa unatumia ile ambao hautatumia pesa mingi sana na pia haitatumika mingi sana kwa shamba na pia yenye mazingira ni rafiki wa mazingira.
Okay.
Na pia inaongeza mazao.
Kwa hivyo Bwana Joseph sasa aweza kumuonesha Evans jinsi ya kutumia mtindo huu unaosema.
Naam, ndio.
Sawa sawa, basi tuanze.
Kwa kurusha mbolea kwa namna hii ina gharama sana na huchafua chemichemi ya maji yaliyoko karibu. Kwa kutumia mtindo wa Urea Deep Placement System, mbolea inasukumwa mchangani na mmea mmoja na inaipa mimea iliyo karibu mbolea na inatumika kwa kiwango kizuri na inaweza ikapandwa kwa hatua. Hii inamaanisha haiharibiwi na inaruhusu utoaji wa madini polepole kwenda kwa mimea mingi kwa wakati mmoja. Mara Evans anapovuna mazao yake, yeye huyapeleka sokoni kwa kutumia pikipiki. Hapa kwenye kituo cha Mwea Rice Mill, sampuli huchukuliwa na kunuswa ili kujua harufu. Kisha inapimwa kiwango cha unyevu. Kisha inapimwa na anahakikishiwa bei yake na kupewa cheti cha kuwasilisha. Kisha anapelekwa kwa chumba kinachofuata kwa matayarisho. Hapa inasafishwa na kupulizwa. Mwishowe unapakiwa kwenye mifuko tayari kuuzwa.
Tukirejea shambani, mimi na Agnes tunajaribu viteka maji vipya. Tumefanikiwa na viko tayari kuvuna maji ya mvua ambayo yatamwokolea Agnes muda na hela.
Sasa nyumba ya kuku ni kubwa. Vilishio na vinyweo vilivyoidhinishwa vimewekwa na viko tayari kuwakaribisha kuku wane aina ya Kenbro. Tukiwa na kuku wane na jimbi au jogoo, tutakuwa na vifaranga wengi hivi karibuni. Kenbro wanaweza wakachanganyikana na kuku wengine wa kienyeji.
Mama sasa ana meza ya kutumia na jiko lake mpya Ya Easy Life, jiko ambayo inatumia karibu nusu ya kuni iliyotumiwa hapo awali na kumwokolea pesa.
Kimekuwa kipindi kingine cha kufana hapa. Evans, tunafurahi sana kuwa shambani mwako. Natarajia kwamba umejifundisha mengi.
Ndio, nimejifunza mengi.
Aha.
Na pia Agnes, sasa una maji safi na pia una jiko mpya. Umefurahi?
Furaha sana.
Aha. Kila mtu ana furaha hapa. Hapa kwa Shamba Shape Up.